Leo ilitarajiwa kuwa siku kubwa kwa chama cha ODM katika kaunti zote 47 ambapo uchaguzi ulitarajiwa kufanyika. Hata hivyo, pitepite za NTV zimeshuhudia maeneo mengi yakiwa bila shughuli zozote ikiwemo Siaya, Kisumu, Migori na hata Mombasa kunakotarajiwa kuwa ngome ya chama hicho cha ODM. Tunawapiga picha na maripota wetu huku na kule kufuatilia kinachoendelea, ikizingatiwa jana kulikuwa na vurumai katika baadhi ya afisi za chungwa. Tuanze sasa na maeneo ya Kisumu ambapo mwanahabari mwenza Okusa yuko pale. Okusa, ikiwa unanipata nafasi ni yako, tueleze, je, vituo vimefunguliwa? Uchaguzi wa ODM unaendelea vipi Kisumu? Karibu Okusa.
Asante sana Lois. Tukiwa hapa Kisumu tunaweza kuripoti ya kwamba uchaguzi wa chama cha ODM ya mashinani imeendelea vizuri kulingana na mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kisumu Bwana Paul Otieno, na pia tumeweza kuzungumza na mwenyekiti wa chama wa ODM ya Kisumu ya kati Bwana Seth Kanga ambaye pia ametujulisha ya kwamba uchaguzi umeweza kuendelea katika zile maeneo za kupiga kura zilizoanzishwa na IEBC, na kwa hivyo tunapoongea kwa sasa ni ya kwamba wanachama wameamua, wengi wa wanachama wameamua kutumia mbinu ya makubaliano na ikiwa ni moja ya zile aina ama aina za njia ambayo chama cha ODM ilikuwa iko katika actually katiba ya chama cha ODM ya kufanya haya uchaguzi, na kwamba wengi wanachama wameamua kutumia hiyo mbinu ya makubaliano na wameweza kuteua viongozi kadhaa, ikiwa ni ya kwamba hii uchaguzi ilikuwa ni ya kuchagua wale viongozi wa mashinani ikiwa ni 10 kwa kila wadi. Na kwa hivyo vile tunavyoongea ni ya kwamba zile wadi katika Kisumu, kaunti ya Kisumu wengi zimekuwa zikifanya uchaguzi kuanzia saa 3 asubuhi na hadi kwa sasa tunapata ripoti ya kwamba maeneo hizo uchaguzi umeendelea swafi bila tatizo lolote, ingawaje Bwana Paul Otieno huyo aliwahi kutueleza ya kwamba huko sehemu za Manyatta kumekuwa na tashwishi kidogo baada ya wanachama kukosa kukubaliana iwapo watatumia mbinu gani kuendeleza shughuli hiyo. Kwa hivyo hayo ndio tunaweza ripoti kwa sasa, na pengine tutawajulisha kama kutakuwa na itilafu chochote kutokana na hizi uchaguzi za ODM hapa katika kaunti ya Kisumu. Kwako Lois.